Ni mechi dhidi ya Azam FC. Hizo mechi naamini kabisa Simba anaenda kuokota alama tatu. Ambazo hizo hizo mechi naiona Yanga inaenda kupata shida kupata angalau sare kwenye hizo hizo timu mbili hizo za Tabora na Simba ambazo zinaweza zikamnyima hata sare Young Africans, lakini ndizo ambazo timu zinaweza zikampa alama 6 Simba kwenye mzunguko wa pili.
Kwa hizo mechi
Tumekuwa na mazungumzo binafsi, hata mimi nimejaribu kuuliza katika ukachero wangu wa kutafuta story hapa na pale, taarifa ambazo zipo. Tabora United kuelekea mechi yao ya tarehe 2 wanawakosa wachezaji wao muhimu watatu.
wachezaji wao muhimu
Namzungumzia mchezaji kama Heritier Makambo ambaye amekuwa msaada mkubwa kwenye kupachika magoli na kutengeneza magoli kwa Tabora United. Anakosekana kwenye huu mchezo kwa sababu anatumikia adhabu ya kadi za njano. Lakini namuona mchezaji mwingine ambaye ni Lulu kwa Tabora United ni Yakuba Sonye. Yakuba Sonye naye anaenda kukosekana kwenye huu mchezo. Anakosekana kwa sababu ya injury. Sasa ukijumlisha matukio ya wachezaji hawa wawili, unaona kabisa ni wazi kuna namna ambayo ipo. Mfano, mchezaji ana kadi 3 za njano, sijui 5 mfululizo. Ilikuwa ni wazi kwamba tunaangalia ratiba yetu. Sasa hivi labda ana idadi ya kadi fulani za njano. Mbeleni kuna hatari ya kwenda kukutana na Simba. Simba tukizubaa wanaweza akatufunga. Maana yake kama tuko serious tunataka kumfunga Simba, ilikuwa ni kutomchezesha mchezaji ambaye amelazimika kupata kadi ya njano nyingine tena kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Coastal Union, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, kama si Tabora dhidi ya Singida Black Stars, kuna kadi za njano zilionekana pale. Kwa hiyo maana yake ni kwamba yule mchezaji ambaye ataikosa mechi ya Simba kwa kosa eti alitumia kadi anatumikia kadi za njano, kulikuwa na room ya kutomchezesha mechi za mwisho zile mbili za ligi kuu ya Tanzania bara, ukisubiri mechi ngumu zaidi dhidi ya Simba, kwa sababu una mechi dhidi ya Singida Black Stars, una mechi dhidi ya Coastal Union, ni mechi ambazo mchezaji huyu asingecheza na timu ingepata matokeo ambayo aliyapata yote ya sare nyumbani kwao. Maana yake niliona kama ilikuwa tu ni wao waliamua kufanya hivyo, kuchanga karata zao kwa makusudi ili mchezaji huyu akosekane kwenye mechi dhidi ya Simba ili irahisishwe mechi.
ili warahisishe
Lakini ukirudi fika mbali zaidi kwa mchezaji ambaye ana injury, kwa maana ya Makambo, mchezaji ana injury lakini haijulikani aliumia lini, aliumia kitu gani, na huenda kweli aliumia kwa sababu nimejaribu kuangalia lineup za karibuni za Tabora United, mchezaji huyu ana misi ambaye anatajwa na kadi za njano. Ukweli kwa maana ana injury, labda kweli alikuwa na injury akakosekana hizo mechi mbili za mwisho, lakini siamini kama hadi sasa ligi inarudi mchezaji huyu hajapona kwa namna ambavyo aliumia. Kwa hiyo kuna mazingira yanaipa nafasi Simba ya kuwa mshindi kwenye hii mechi ya Tabora United kwenye dimba la Ali Hassan Mwinyi, na huu ndio ubaya ubwela.
unatembea
Ubaya ubwela wa Simba si tu kwenye kupata matokeo kwa haki. Kuna wakati ubaya ubwela ina force kupata matokeo ambayo haikustahili kupata matokeo ya haki. Wao wanatengeneza mazingira, wanapata matokeo ya haki, na hichi ndicho ambacho Simba walikimiss kwenye misimu mitatu ambayo Young Africans alitawala ligi yetu ya Tanzania bara. Kwa hiyo mimi binafsi naiona mechi ya Tabora United dhidi ya Simba ni mechi nyepesi kwa Simba kupata alama 3.
kwa hizo Tabora umewekewa mzigo ule, mzigo ni kama danganya toto tu hivi.
Of course milioni 50 kwa Tabora United hizi bwana ni ahadi. Na ahadi wachezaji huwa hawapewi kabla ya mechi, unapewa baada ya mechi kumalizika. Sasa huenda benchi uongozi wa Tabora United umeamua kujificha kwenye kutoa ahadi ili waoneshe kwamba wako serious na hii game. Lakini kumbe ukute hata pesa hamna hiyo milioni 50 ambayo ameiweka, lakini huenda ipo vile vile, lakini wanajua kabisa kivyo vyote wachezaji wetu hawezi kushinda mbele ya Simba Sports, mnyama ambaye anataka ubingwa. Kwa maana yake hata tukiweka tukaiazime basi hata ofisini kwetu Tabora pale pale ofisini kwetu tuiazime milioni 50, tudanganyie toto wachezaji kwamba kuna hii milioni 50 mkimfunga Simba, lakini ukweli wanajua kabisa kwa mazingira ambayo yapo Tabora United kumfunga Simba ni ngumu sana. Kwa hiyo milioni 50 imewekwa tu on paper, siamini kama ni serious, na hata kama imewekwa serious siamini kama milioni 50 inatosha kuwashawishi Tabora United kwenda kumfunga Simba. Ndio maana nasema sioni Tabora United akishinda mechi dhidi ya Simba iwe kwa heri ama kwa shari.
Pengine Tabora hajacheza muda mrefu sana. Simba Sport Club amekuwa na michuano hivi karibuni, hiyo haiwezi kumwathiri Simba Sport Club, manake kama anakuwa na uchu hivi wachezaji wa Tabora United.
No, sasa tukitoka kwenye mipango ya nje ya uwanja ambayo tulikuwa tunaifikiria, ukirudi kwenye uhalisia wa ushindani, timu ambayo inakuwa imecheza mechi za back to back inanufaika zaidi kwenda kupata ushindi kwenye mechi inayofuata kuliko ambaye alikuwa ametulia nyumbani amepoa. Timu zetu hizi tunajua uchumi wake ni mdogo. Tabora United Baada ya taarifa kutoka kwamba ligi inasimama kupisha CHAN, ninaamini asilimia kubwa wachezaji walipewa mapumziko marefu wakiamini hivyo. Sasa ligi ikarudi ghafla baada ya CHAN kushindikana kufanyika, ndiko ambako huenda wamejikusanya wameanza mazoezi, lakini siamini kama mazoezi yote hayo waliyofanya wanaweza kwenda kumfunga Simba ambaye yupo kwenye mashindano anacheza kila weekend, ametoka kucheza mechi kubwa kuliko Tabora United. Kwa hiyo ni mechi nyepesi kwa Simba on paper, kwa maana ya mechi ni serious. Tukirudi iwe mechi serious, mechi na mfeva Simba kupata alama tatu. Tukirudi kwenye mipango ya nje ya uwanja, Simba naiona vile vile inatengenezewa mazingira makubwa ya kuondoka na alama tatu kwenye mchezo huo. Pesa inaweza ikawekwa kama ambavyo nimezungumza, lakini isifanye kazi kutokana na ukubwa wa klabu ya Simba. Tabora United kaka, wamekuwa tu na matokeo mazuri, lakini wana maisha magumu sana wachezaji wao.
Wana maisha
Magumu sana. Hizi milioni 50 za viongozi wa Tabora United walizoziweka kwa ajili ya Simba, wangezikusanya au wakaongeza, wachezaji wao wasikae tena kwenye mazingira ya kupanga chumba. Tabora United, mimi nilifanya research ya mimi mwenyewe kwa waandishi wa habari wenzetu ambao wapo pale Tabora. Niliwaambia bwana, nasikia taarifa kwamba Tabora United wachezaji wake wazawa hawakai kambini, wamepanga chumba, kila mtu chumba kivyake, aliyepanga Majengo, aliyepanga sijui Rerwe kule, kila mmoja akapanga sehemu yake. Lengo kubwa, Tabora United hawana mdhamini mkuu kwenye jezi zao, kwa maana kwenye timu hawana pesa ya kutosha. Wakawaambia wachezaji tunawalipa mishahara. Sasa kama tunawalipa mishahara, uchumi wetu bado unajitafuta. Wachezaji wazawa, nendeni mkatafute vyumba vyenu, mpange kwa gharama zenu. Yaani mshahara ambao tunawalipa ndio ambao mtajua mnakula nini, mnalala wapi, mnaishije. Maanake mchezaji wa Tabora mzawa anachokifanya ni kwamba analala kwake, ajui usiku anakula chakula anachokitaka yeye, asubuhi anakunywa chai labda na mandazi mawili, anaenda zake mazoezini ambako wanakutana, wanakiwasha, mchana anarudi kujipikia ugali anakula. Lakini wakati huo kina Yacouba Songne na wengine wote wa kigeni wako kwenye hoteli apartment kubwa ambao wachezaji wa Tabora wa kigeni ndiko ambako wanaishi wale 12. Lakini hao wenzangu na mimi wazawa, kila mmoja amepanga chumba kivyake. Tafsiri yake ni kwamba ni wapo kwenye wakati mgumu, idea yao inaonekana ya kutaka kuwa na timu kubwa, lakini uchumi wao hauruhusu. Ndio maana wameamua maamuzi kama hayo. Ndio maana nasema Simba kivyovyote haiwezi kupata ushindi Tabora United kivyovyote haiwezi kupata ushindi kiwepesi mbele ya Simba, hata wajiandae kwa namna gani. Labda tuamini kwamba kwenye mpira unadunda, lolote linaweza likatokea, lakini wale ni watoto wa Simba, liwekwe wazi. Nyuki ni mtoto wa Simba.
nyuki.
Nyuki ni mtoto wa Simba. Nyuki anafugwa porini, mnyama mkali Simba anakaa porini, kwa kuna DNA iko pale. Kwa hiyo hivyo kama ambavyo Ahmed Ally alisikika hivi karibuni akisema Singida Black Stars wamemweka tu alama ya chui kwenye nembo yao ama utambulisho wao, lakini ule sio chui, ni paka. Kwamba paka anatumwa, paka kazi yake kutumwa na mchawi. Akaficha akasema mchawi anayemtuma yule paka ambaye ni Singida Black Stars wanamjua, wataanza kudili na yule mtu, kwa maana anayemtuma yule paka na paka mwenyewe anayetumwa ambaye ni Singida Black Stars. Ndivyo ambavyo Tabora United ni nyuki, nyuki anaishi porini na Simba anaishi porini, na iona kuna DNA kati ya hizi timu mbili, na sioni kama Tabora ana uwezo wa kumzuia Simba kuwa bingwa. Labda iamue wakacheze ligi nyingine ambayo haimfevi Simba, haimfevi Tabora, wacheze mechi mechi, hapo tunaweza tukapata matokeo. Lakini nje ya hapo tunaikuza mechi tu kwenye media, lakini ni mechi ya kawaida kwa Simba.
Pengine Farasi, tumalize na hili. Watu wengi sana wamekuwa wakijaji kana kwamba timu inaidiwa milioni 50. Vipi kuhusu marefali sasa? Kama timu inaidiwa milioni 50, vipi kuhusu marefali? Maanake marefali wanakuwa wanakalimiwa na wenyeji pale, kila kitu kwa wenyeji. Vipi kuhusiana na marefali?
Sasa ukiachilia mbali milioni 50 ambazo wachezaji na benchi la ufundi wameahidiwa wa Tabora United, ndicho ambacho utajiuliza zaidi. Tabora United ni wenyeji wa hiyo mechi, wao ndio wanawapokea Simba. Tabora United wao ndio wanaowapokea waamuzi. Sasa maana yake ni kwamba wanaweza kuishi vizuri na waamuzi, kwamba nyinyi waamuzi mmekuja, sisi Tabora tunahitaji hizi alama tatu, angalau sare, tunaishije? Wakapeana mipango ambayo ni kinyume ya mpira wa miguu, lakini mipango ipo, wanafanya, kuna timu zinafanya, tunasikia, japo hakuna mtu alipeleka kwa ushahidi, na hata mimi ukiniambia nipeleke kwa ushahidi huenda sina, lakini taarifa na tetesi zipo, lisemwalo lipo, kama lipo basi linakuja. Kwa hiyo maana yake naiona ni maswala tu ya kuzunguka. Kama Tabora anaweza kutoa tufanya milioni 50 kwa waamuzi, Simba ashindwi kutoa hiyo hela ni uongo. Simba anaweza na huenda Simba ana bajeti nzuri ya waamuzi kuliko Tabora United. Kwa ni mechi fulani hivi ambayo sioni kama kuna ushindani mkubwa. Naweza nikaogopa Simba akicheza na Ken Gold nikaamini ni mechi ngumu kwa Simba kuliko Simba kucheza na Tabora United.
Kiaje hapo?
Mazingira, wanaishi porini wote, wanafahamiana. Ndege kwa maana wanasema zimwi likujualo halikukuli ukakwisha. Kwa maana yake kuna zimwi pale, alafu kuna mmoja ataliwa bila kukwisha, ataendelea kubaki na hatoshuka daraja lakini ataliwa.
Okay, shukrani sana.
Bana, asante sana, tusubiri kuona tarehe 2 nini ambacho kitatokea, lakini kama kutakuwa na matokeo tofauti, Simba akapoteza mbele ya Tabora. Tabora si wamewaahidi milioni 50 wachezaji wao viongozi, mimi napunguza 0.1 kwenye milioni 50, mimi nakupatia wewe hiyo zawadi kama Tabora akimfunga Simba.
Isime zawadi, watazamaji wa Cawabe Sports waelewe kabisa farasi wa vita kaeka zawadi hii.
Kwani milioni 50, milioni 50 ukitoa 0.1 sinabakia 500,000. Mimi 500,000 sishindwi, 500,000 nitaiandaa kwa ajili ya Cawabe Media kama zawadi kwa sababu nimetamka kitu ambacho hakijatokea, lakini ninaamini kama ambavyo nilisema ligi itaisha Dube afikishi goli 10 na itaisha kweli. Ndivyo ambavyo naiona. Simba hawezi kufungwa na Tabora United. Kama atafungwa Simba na Tabora United ni dai 500,000 brother.
Okay, shukrani.
Asante, limeisha.